Heri ya mwaka mpya 2021. Katika makala hii nafanya mapitio ya yaliyojiri mwaka 2020, yani mwaka jana, na nafanya hivyo kwa kuangalia wanasiasa 20, matukio muhimu katika medani ya kisiasa yaliyojiri mwaka 2020 kwa kuangalia wanasiasa 20 wa Tanzania. Mwanasiasa wa kwanza ni John Magufuli, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli alifanikiwa kuendelea na utawala wake ambapo aliingia mara ya kwanza mwaka 2015 na 2000 na kwa mwaka jana mwezi Oktoba kulikuwa na uchaguzi mkuu mwingine ambapo alikuwa anawania kurejea madarakani, na alifanikiwa kurejea madarakani katika uchaguzi uliolalamikiwa kwamba haukuwa huru wala haki. Kwa upande mwingine, Magufuli katika miaka yake mitano, yani toka 2015 mpaka mwaka jana 2020, utawala wake umetawaliwa na matukio mbalimbali yasiyopendeza, ikiwa ni pamoja na kuibuka kwa watu wanaojulikana kama watu wasiojulikana, sio wanaojulikana, watu wasiojulikana ambao wamekuwa wakiteka watu, wamekuwa wakiua watu. Kadhalika kumekuwa na matukio mbalimbali ya ukandamizwaji wa haki za binadamu, ukandamizwaji wa uhuru wa habari, ukandamizwaji wa demokrasia, ukabila na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mgombea aliyepaswa kushindwa uchaguzi huo. Lakini licha ya ukweli kwamba chama tawala CCM kimekuwa kikishirikiana na vyombo vya dola pamoja na taasisi mbalimbali kuhakikisha kinabaki madarakani, Magufuli pia ameiweka mfukoni idara ya usalama wa taifa ambayo ilikuwa na mchango mkubwa sana katika uchaguzi huo, na hiyo ilipelekea idara hiyo kuwezesha jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya Tanzania tangu ingie katika mfumo wa vyama vingi, ambapo takriban wabunge wote wa upinzani waliangushwa isipokuwa wabunge wawili. Hiyo ni dosari katika safari ya demokrasia Tanzania, lakini hilo ndilo lilotokea. Kwa hiyo mwanasiasa wa kwanza ni John Pombe. Mwanasiasa wa pili ni Dr. Hussein Mwinyi. Huyu alikuwa waziri wa ulinzi katika serikali ya Magufuli, serikali iliyopita ya Magufuli, na alikuwa ameshawekwa kama chaguo la Magufuli kuwa rais ajaye wa Zanzibar, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini uchaguzi wa Zanzibar kama ule wa Muungano ulitawaliwa na vurugu. Takwimu zilizopo zinaonyesha takriban watu 17 wameuawa katika vurugu zilizofanywa na CCM katika uchaguzi huo. Hata hivyo, Dr. Mwinyi katika muda mfupi aliyokuwa madarakani amefanikiwa kupata ushindi mkubwa wa kirahisi, ambapo chama kikuu cha upinzani huko Zanzibar cha ACT Wazalendo chini ya Maalim Seif Sharif Hamad na kiongozi mkuu wa chama Bwana Zitto Kabwe waliporidhia kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa nini imekuwa rahisi? Nasema ni ushindi mwepesi kwa sababu CCM ya Dr. Mwinyi na Magufuli haikufanya jitihada yote ya kubembeleza ACT Wazalendo wajiunge nao, bali ACT Wazalendo ndio walionekana wakihangaika huku na kule kushawishi na kueleza hili na lile kwamba ni muhimu kwa wao kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sababu kubwa waliokuwa wakiitumia ni kwamba swala hilo ni la katiba, lakini ni hoja ya kipuuzi kwa sababu katiba hiyo hiyo ndio ilitumika kuwaua wanachama wao, na katiba hiyo hiyo imetumika kuwatia ulemavu, kuwaumiza na kuacha majeruhi wengi wa wanachama wao katika kipindi cha uchaguzi. Lakini ndio kwa kifupi. Kwa hiyo mwanasiasa wa pili ambaye tunaweza kumwangalia ni Dr. Hussein Mwinyi, rais wa sasa wa Zanzibar. Mwanasiasa wa tatu ni Maalim Seif Sharif Hamad, mwanasiasa mkongwe huyu ambaye amegombea nafasi ya urais wa Zanzibar tangu mfumo wa vyama vingi uanzishwe na mara zote ameanguka. Na inaaminika kuwa mara zote hizo Maalim Seif amekuwa akishinda hizo chaguzi, lakini CCM amekuwa akimhujumu. Sasa katika uchaguzi wa mwaka huu aliapa na kuahidi kwamba hatokubali kuibiwa. Lakini mara baada ya uchaguzi kufanyika, ambapo wizi ulikuwa ni wa hadharani, lakini sio tu wizi, lakini kuna wanachama wa chama chake cha ACT Wazalendo ambao wameuawa, tunaambiwa idadi ni watu 17.
Kadhalika watu kadhaa wamejeruhiwa. Katika hali ya kushangaza, yeye Maalim Seif pamoja na Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, na chama hicho kwa ujumla, waliamua kupokea wito wa Dr. Mwinyi na CCM kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, swala ambalo lilipokelewa na watu wengi kama usaliti. Lakini pengine ni katika mahesabu ya Maalim Seif baada ya kushindwa chaguzi zote hizo na kulingana na umri wake, aliona kuwa hii ni fursa adimu ambayo akiipoteza hatoipata tena. Kwa hiyo huyo ni mwanasiasa ambaye pia alitawala anga za habari za siasa kwa mwaka 2020. Mwanasiasa mwingine ambaye alitawala anga za habari za siasa za Tanzania kwa mwaka 2020 ni Tundu Lissu. Huyu ni mwanasiasa mahiri machachari ambaye Septemba 2017 alishambuliwa kwa risasi kadhaa na ilikuwa almanusura afariki dunia. Kwa hakika kama kuna kitu ambacho mtu anaweza kukiangalia kama miujiza ya Mungu, basi ni Mheshimiwa Lissu ambaye sio tu aliweza kusalimika shambulio hilo, lakini pia alimudu kuja kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuwepo matibabuni nchini Ubelgiji kwa takriban miaka mitatu, Mheshimiwa Lissu alirejea nchini Tanzania na alipokelewa na umati mkubwa na alifanya kampeni kubwa za kuwania urais, na dalili kwa kweli zilikuwa zinaleta matumaini, lakini kwa baadhi ya wanaojua siasa za Tanzania ilifahamika mapema kwamba Lissu alikuwa akikabiliwa na mtihani mgumu kuweza kumtoa Magufuli madarakani. Kumbuka Lissu alikuwa ni kila kitu tofauti na alivyo Magufuli. Lissu ni mpenda amani, Lissu ni mpenda umoja, Lissu ni mtu ambaye hakuwa na chuki licha ya kwamba walitaka kumuua, tofauti na Magufuli alikuwa akihubiri kwa vitisho, alikuwa akijaribu kuonyesha kuwabagua watu mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida Lissu alikuwa ashinde uchaguzi huo, na inawezekana ameshinda uchaguzi huo kwa sababu hujuma zilizofanyika dhidi yake ni kubwa sana. Lakini baada ya uchaguzi huo kulikuwa na tishio dhidi ya uhai wake, kwa hiyo akaona kwamba ni vema athamini maisha kulikoni kutaka tu kung'ang'ania kuwepo Tanzania. Kwa hiyo aliondoka Tanzania na kwa sasa yuko uhamishoni nchini Ubelgiji ambako anasema ataendelea na harakati za siasa. Je, tutarajie mengine kutoka Lissu? Hiyo itakuwa ni katika chambuzi zifuatazo ambazo nitajadili yanayotarajiwa kujiri mwaka huu 2021. Julai 2020, Tanzania ilimpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Jamhuri ya Muungano wa taifa hilo, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Huyu alikuwa ni rais wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi na alitawala kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, katika miaka 10 hiyo. Kwa hiyo Rais Mkapa alifariki na yalikuwa moja ya matukio makubwa yaliyojiri mwaka 2020. Tukio jingine la msiba kwa mwaka 2020 kwa wanasiasa ilikuwa ni kuondokewa Tanzania kuondokewa na mwanasiasa na mwanadiplomasia mahiri wa kimataifa Dr. Augustine Mahiga ambaye alifariki Mei mwaka 2020. Hilo lilikuwa ni pengo kubwa kwa sababu licha ya kuwa mwanasiasa mahiri na pia mwanadiplomasia nguli, Mahiga, Dr. Mahiga, marehemu Mahiga pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo moja ya matukio muhimu na ya kusikitisha yaliyojiri mwaka 2020 ni pamoja na Tanzania kumpoteza mwanadiplomasia huyo nguli Dr. Augustine Mahiga. Kwa upande mwingine, Tanzania ilishuhudia wanasiasa kadhaa mahiri wakipoteza nyadhifa zao, aidha kupitia uchaguzi au kuondolewa madarakani. Mmoja wa wanasiasa hao ni mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe, ambaye kinyume kabisa na matarajio ya Watanzania wengi alishindwa kwenye uchaguzi mkuu wa hapo Oktoba mwaka jana, na aliyemshinda ni mtu ambaye hakutarajiwa kumshinda kwa sababu Mheshimiwa Mbowe licha tu ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema, lakini alikuwa ni mmoja wa wabunge wachapakazi, mmoja wa wanasiasa mahiri, na alikuwa ni zaidi ya mbunge wa jimbo la Hai kwa sababu alikuwa ni mtu wa kupigania maslahi ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hili halikuwa pigo kwake mwenyewe binafsi au Chadema peke yake, bali pia ni pigo kwa Watanzania kwa sababu mmoja wa wanasiasa mahiri kabisa alishindwa kurejea madaraka, kurejea bungeni, na mustakabali wake kwa kweli ni vigumu kuelewa kwa sasa hivi, kwa sababu ndio amebaki kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema na ana changamoto kubwa ya kukiimarisha chama hicho ambacho kama itakavyoangalia katika makala hii kimepoteza takriban wabunge wake wote kwenye uchaguzi huo mkuu isipokuwa mbunge mmoja ambaye naye kuna utata unaokabili, lakini nitaongelea hilo kwa mbele. Kwa hiyo mmoja wa wanasiasa ambao mwaka jana haukuwa mzuri kwake ni Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye alipoteza ubunge wake katika jimbo la Hai. Mwaka 2020 pia haukuwa mzuri kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye licha ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, pia alikuwa ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho, lakini kama ilivyokuwa kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Zitto naye alikuwa ni zaidi ya mbunge wa jimbo hilo kwa sababu alikuwa mara nyingi akiongelea masuala mbalimbali yenye maslahi ya taifa. Hata hivyo, wasifu wa Zitto umeingia walakini kidogo kutokana na uamuzi wa chama cha ACT Wazalendo kuamua kushirikiana na CCM katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar. Msimamo wa Mheshimiwa Zitto tangu awali ulikuwa ni kwamba uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliomuingiza madarakani Magufuli na ule wa Zanzibar uliomuingiza madarakani Dr. Hussein Mwinyi, chaguzi zote hizo mbili hazikuwa halali na hazikuwa huru. Na huu ndio msimamo wa mwisho tuliokuwa tunaufahamu Mheshimiwa Zitto. Lakini kwa kuridhia chama chake kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa, japo hajatamka hadharani, yaashiria kwamba amebadili msimamo kwa maana ya kutambua kuwa Rais Magufuli aliingia madarakani kihalali na Dr. Mwinyi pia aliingia madarakani kihalali. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo pengine vinaweza vikamhukumu au historia itamhukumu Mheshimiwa Zitto ni katika swala hilo. Lakini hayo ni mambo ambayo tunaweza kuiangalia zaidi huko mbele kuhusu mustakabali wa masuala mbalimbali katika mwaka huu 2020. Mwanasiasa mwingine ambaye alipoteza wadhifa wake mwaka 2020 ni Dr. Hamisi Kigwangalla. Huyu alikuwa waziri wa maliasili na utalii katika serikali ya Magufuli, yani serikali ile mwaka 2015 mpaka 2020. Lakini Magufuli alipotangaza baraza lake jipya la mawaziri, huyu bwana Kigwangalla hakuwemo katika baraza hilo. Na habari hizo zilipokelewa kwa shangwe na watu wengi kutokana na bwana Kigwangalla kuwa mmoja wa watu ambao alikuwa anapishana na watu wengi hususan kwenye mitandao ya kijamii. Yayumkinika kusema kwamba alikuwa mmoja wa wale watu ambao walijisahau na kudhani kuwa atakuwa madarakani milele. Kwa hiyo ndio maana kuondoka kwake kulipokelewa kwa shangwe kubwa, na mpaka muda huu watu wengi wanaonekana kuwa wamefurahia kitendo cha yeye kutokujumuishwa madarakani. Je, huu ndo mwisho wa safari yake ya kisiasa? Kwa sababu bado ni mbunge na alishawahi kuwa na ndoto za kuwa rais. Hilo ni moja ya mambo ambayo tutaendelea kuyajadili katika makala mbalimbali zijazo. Mwanasiasa mwingine ambaye mwaka 2020 ulikuwa mchungu kabisa kwake ni Daudi Albert Bashite. Huyu alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa tamaa zake akataka kugombea ubunge, na kweli akagombea ubunge jimbo la Kigamboni. Sasa katika mchakato wa kugombea ubunge, jina lake lilikatwa. Hakupata kura za kutosha. Wajumbe walimkata, kwa maana kwamba wajumbe hawakumpigia kura za kutosha, na alikuwa akichuana na mbunge wakati huo wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile. Kwa hiyo baadhi ya watu walidhani kwamba kwa vile kutokana na ukaribu wa Bashite na Magufuli basi huenda angemsaidia huyu mwanae aweze kushinda, lakini akashindwa. Na hiyo kushindwa ilikuwa ni tafsiri kwamba huenda mahusiano wawili hao yalikuwa yameanza kuyumba. Kwa hiyo Bashite alishindwa, na kukawa labda kuna baadhi ya watu wakawa wanahisi kwamba labda jina lake lingepitishwa kwenye mchujo wa CCM, kwamba labda angefanyiwa upendeleo, lakini hakupitishwa.
Na majuzi baraza la mawaziri lilipotangazwa hajatangazwa. Lakini tukumbuke kwamba Magufuli bado ana nafasi kadhaa za kuchagua wabunge wanaoteuliwa na rais, pengine akamkumbuka mwanae au akampa nafasi moja au nyingineyo. Lakini kwa sasa hivi tunachoweza kusema ni kwamba Bashite ameumaliza mwaka 2020 ukiwa mchungu kabisa kwake. Mwanasiasa mwingine ambaye mwaka 2020 ulimsomba ni Humphrey Polepole. Huyo alikuwa katibu mwenezi wa CCM na alishiriki kikamilifu katika kampeni za uchaguzi, lakini mara baada ya Magufuli kuingia madarakani alitangaza kwamba amemteua Polepole kuwa mbunge, kwa hiyo kuwa mbunge wa kuteuliwa na rais. Sasa baadhi ya watu wakahisi kwamba labda anateuliwa ili aje kuwa waziri, lakini baraza la mawaziri lilipotangazwa Polepole hakuwemo katika baraza hilo. Na kimsingi kutolewa kwenye nafasi ya ukatibu mwenezi wa CCM na kuteuliwa kwa mbunge ni kushushwa cheo. Kwa hiyo Polepole alishushwa cheo. Na nini kilichopelekea shushwa cheo hicho bado hakijafahamika. Labda utendaji wake haukuwa mzuri, lakini pengine Magufuli anataka kumleta mtu wake wa karibu zaidi kushika nafasi hiyo muhimu katika chama hicho. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tutayajadili katika sehemu nyingine, makala nyingine ambayo itakuwa ikiangalia matukio yanayotarajiwa kutokea mwaka 2021. Mwanasiasa mwingine ambaye alivuma kwenye medani ya habari za siasa kwa mwaka 2020 ni January Makamba. Huyu alivuliwa uwaziri baada ya kuvuja kwa rekodi ya maongezi iliyowahusisha wanasiasa kadhaa ikiwa ni pamoja na babake Mzee Yusuf Makamba, alikuwa katibu mkuu wa CCM huko nyuma, Kanali Abdulrahman Kinana, Bwana William Ngeleja pamoja na Nape Nnauye na Bernard Membe. Kwa hiyo hizi rekodi zilivuja huko mtandaoni na zikawekwa hadharani. Operation ambayo inasemekana ilihusisha idara ya usalama wa taifa na kumtumia mpambe maarufu wa Magufuli anayeitwa Musiba. Baada ya matukio haya, wote hao waliohusika walimuomba msamaha Magufuli, ikiwa ni pamoja na Januari, na Magufuli akasema amewasamehe. Lakini kwa wanaomjua Magufuli walielewa kwamba ule msamaha ulikuwa ni wa kinadharia tu, na hata katika kampeni za uchaguzi wa mwaka huu 2020 Januari hakushiriki kikamilifu, tofauti na ilivyokuwa mwaka 2015 ambapo alishiriki kwa udi na uvumba kumpigia kampeni Magufuli. Kwa hiyo kwa bahati mbaya Januari alitolewa madarakani, lakini anaendelea kubaki kuwa mbunge wa chama hicho tawala cha CCM. Na kuondoka kwake tofauti na mtu kama Kigwangalla, kwa baadhi ya watu kwa kweli waliguswa, kwa sababu Januari alikuwa ni mmoja wa wanasiasa wachache wa CCM ambaye ana utu, yani licha ya kuwa mwanasiasa lakini ni kama mtu wa kawaida, anajichanganya na watu mitandaoni na ni mtu mwenye msaada, amewasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo habari hiyo haikuwa ya furaha sana, kuna baadhi ya watu kwa kweli waliguswa na kuondoka madarakani kwa January Makamba. Mwanasiasa mwingine aliyetawala medani za habari za siasa za Tanzania kwa mwaka 2020 alikuwa Bernard Membe. Huyu alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje katika utawala wa Rais Kikwete. Na mwanzoni kabisa alisikika akieleza dhamira yake ya kutaka kuwania kuwa rais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo ilimaanisha kwamba angechuana na Magufuli, lakini kwa mujibu wa utaratibu za CCM ni kwamba rais aliyoko madarakani ndio anakuwa mgombea pekee. Kwa hiyo hiyo ilijenga mazingira ya kutatanisha. Lakini kutokana na background ya Membe kuwa aliwahi kuwa mtumishi wa idara ya usalama wa taifa, kuna watu ambao walikuwa wanahisi kwamba hiyo yote hizo jitihada kwamba anataka kugombea urais labda ni maonyesho na labda pengine anatumiwa tu na idara hiyo kwa kuwarubuni au kuwazuga wapinzani. Kwa hiyo hatimaye Membe akafukuzwa wanachama na CCM. Baada ya kufukuzwa akajiunga na chama cha ACT Wazalendo ambacho chama hicho nacho kikampitisha kuwa mgombea wake wa urais. Kwa kweli sinema au filamu ya Membe ni moja ya matukio yanayokera kabisa katika mambo ya kisiasa nchini Tanzania mwaka 2020, kwa sababu baada ya kuteuliwa kuwa mgombea urais wa tiketi ya ACT Wazalendo alimudu kuzindua kampeni yake huko Lindi ambako ndio nyumbani kwake, Na hata hizo kampeni zenyewe zilihudhuriwa na watu wachache tu. Kwa hiyo ilionekana bayana kwamba hiyo ndoto yake ya urais ilikuwa ni kama mzaha fulani, na ujio wa Lissu ukawa ndio umevuruga kila kitu. Lakini kibaya zaidi ni kwamba pale viongozi wa chama cha ACT Wazalendo walipoonekana kutaka ushirikiano kati ya chama hicho na Chadema kwenye nafasi ya urais, Membe alikataa na hatimaye akatangaza kwamba amejivua wanachama wa chama hicho, na mwezi huu Januari ndio atatoka rasmi katika chama hicho. Kwa hiyo Membe nadhani huu ni mwisho wa safari yake ya kisiasa. Labda atasikika katika hujuma dhidi ya ACT Wazalendo au upinzani, lakini historia itamhukumu kama mwanasiasa asiye na msimamo na mwanasiasa ambaye pengine rekodi ingeweza historia ingeweza kumwenzi, lakini akaitumia fursa hiyo. Kuna wanasiasa ambao mwaka 2020 ulikuwa mbaya, lakini baadaye ukageuka kuwa mzuri. Mmoja wa wanasiasa hao ni Mwigulu Nchemba. Huyu bwana alitimuliwa uwaziri wa mambo ya ndani na Rais Magufuli, ambaye alimsema vibaya sana hadharani kwamba katika uongozi wake katika wizara hiyo kulikuwa na ufisadi na vitu kadha wa kadha. Alitaja sababu kama 10 kwa nini amemtimua madarakani. Na baada ya kutimuliwa madarakani, Mwigulu Nchemba akafanya kitu ambacho pengine kinaashiria mwelekeo wa siasa za CCM. Akageuka kuwa mtetezi mkubwa wa Magufuli, hasa katika kipindi cha corona ambapo Magufuli alikuwa anataka taarifa za ugonjwa huo zihifadhiwe. Kwa hiyo Mwigulu Nchemba akajitokeza kuwa msemaji mkubwa kabisa wa Magufuli, kumtetea na kuongea vitu mbalimbali, yaani kujikomba kwa lugha nyepesi tuseme. Na kujikomba huko kukalipa, kwa sababu baadaye alipofariki aliokuwa waziri wa sheria na katiba Dr. Mahiga, Mwigulu Nchemba akateuliwa kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo alipigwa chini, lakini kwa baada ya kujikomba na kujikomba kule kuzaa matunda, akaja akadaka tena ulaji. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa wanasiasa ambao awali mambo yalikwenda vibaya, lakini baadaye mambo yakamwendea vizuri katika mwaka 2000. Kama ilivyokuwa kwa Mwigulu Nchemba, mwaka 2020 pia ulikuwa mchungu na baadaye mzuri kwa mwanasiasa mwingine Dr. Faustin Ndugulile. Huyu alikuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni kwa tiketi ya CCM. Na katika kipindi cha corona huyu alikuwa ndio mtu mwenye sauti reasonable, yani mtu ambaye alikuwa akiongea vitu vya maana na watu walikuwa wakimsikiliza, lakini hiyo ilimgharimu unaibu waziri wa afya, nafasi aliyokuwa akishikilia kipindi hicho, kwa sababu kwa namna fulani ilikuwa kama anakinzana na waziri ambaye ilikuwa Waziri Ummy Mwalimu, aliyekuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, ambaye yeye alikuwa ni kama loudspeaker ya Magufuli, lakini Dr. Faustin akawa labda sauti ya wanasayansi, ya wataalamu wa masuala ya corona. Kwa hiyo ikamweka katika nafasi mbaya na hatimaye akatolewa madarakani. Hata hivyo, katika kinyang'anyiro cha kuwania kurudi bungeni, katika kuwania ubunge wa jimbo la Kawe, akakumbana na kigingi kikubwa ambacho ni Bashite, ndo alikuwa mpinzani wake, lakini akaweza kushinda, na hiyo ilikuwa dalili njema upande wake. Na ilivyokwenda kwenye mchujo wa majina huko Dodoma, jina lake likapitishwa na akashinda. Lakini mwaka ukawa mzuri zaidi, labda mwaka 2020 umemalizika vizuri kwake zaidi baada ya kuteuliwa katika baraza jipya la Magufuli na kukabidhiwa wizara mpya ya mawasiliano ya habari na teknolojia ya habari na mawasiliano, ambayo inaonyesha imani ya Magufuli kwake, kwa sababu wizara hii inatarajiwa kuwa ndio itakayotumika kudhibiti mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwaka huu kwa Dr. Faustin, mwaka jana uliisha vizuri kwa Dr. Faustin. Mwanasiasa mwingine ambaye jina lake lilivuma sana na bado linaendelea kuvuma ni Halima Mdee. Huyu alikuwa mbunge wa Chadema kwa tiketi, alikuwa mbunge wa Kawe kwa tiketi ya Chadema. Kilichomfanya Halima Mdee asikike sana ni kitendo cha yeye na wenzie 18 kuteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na baadaye kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum kwa tiketi ya Chadema. Lakini Chadema ilikanusha kwamba haikupendekeza majina hayo 19, na baadaye kamati kuu ya chama hicho chini ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe iliwavua wanachama Halima Mdee na wenzie 18. Sasa hali ilivyo sasa hivi ni kwamba Mdee na wenzie 18 wamekata rufaa katika baraza kuu la chama hicho wakiomba litengue maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu. Nini kitakachotokea? Hayo ni mambo ambayo tutayajadili katika chambuzi nyingine. Lakini kwa kifupi, mmoja wa wanachama ambaye jina lake lilivuma sana ni Halima Mdee pamoja na wenzie 18 ambao walipewa nafasi ya viti maalum, ubunge wa viti maalum kupitia Chadema, ambapo chama hicho kilikana Kwamba hakikushiriki katika mchakato. Mwanasiasa mwingine ambaye jina lake lilisikika katika medani ya habari za siasa za Tanzania kwa mwaka 2020 ni Aida Joseph Khenani. Huyu ndiye mbunge pekee aliyeshinda kwa tiketi ya Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Awali alisema kwamba uamuzi wa yeye kushiriki bungeni au la ungetegemea maamuzi ya chama chake, na maamuzi ya awali ya chama chake yalikuwa yako bayana kwamba hayautambui uchaguzi huo. Kwa hiyo hii ingemaanisha kwamba asingekuwa mbunge, lakini hatimaye aliapishwa na mpaka sasa hivi alishiriki katika vikao vya bunge na ni mbunge halali wa Chadema. Swala ambalo pengine linaweza likazua utata huko mbele katika kesi ya kina Halima Mdee, kwa sababu wameshazungumzia kwamba kwa nini huyu aruhusiwe kushiriki na sisi tusishiriki, japo kesi zao ni tofauti, kwa sababu huyu ni mbunge aliochaguliwa na wananchi na mchakato wa uchaguzi wake huko bayana, ila hali swala la kina Halima Mdee liko tofauti. Lakini ni moja ya majina yaliyosikika sana mwaka 2020 hasa baada ya uchaguzi, kutokana na yeye kushinda uchaguzi huo na mtafaruku uliojitokeza kuhusu aidha awe mbunge au asiwe mbunge. Mwanasiasa mwingine ambaye jina lake lilisikika hasa baada ya uchaguzi mkuu ni Mheshimiwa Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa Chadema wa jimbo la Arusha mjini. Kwa bahati mbaya Mheshimiwa Lema alipoteza jimbo hilo. Ni kama ilivyokuwa kwa Mbowe, kama ilivyokuwa kwa Zitto Kabwe, kama ilivyokuwa kwa Sugu, kama ilivyokuwa kwa Profesa Jay. Hawa ni wabunge ambao kwa kweli hukutarajia washindwe katika uchaguzi huo. Lakini inajulikana bayana kwamba Magufuli alikuwa amejipanga na amejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba Chadema haipati mbunge hata mmoja, na hata kama akipatikana mmoja, basi ndio huyo aliopatikana atakuwa kwa kiasi kikubwa amekivunja nguvu chama hicho. Kwa hiyo bahati mbaya Lema naye alikuwa miongoni mwa hao waliokosa ubunge. Lakini baada ya kukosa ubunge, Mheshimiwa Lema alikimbilia Nairobi ambako alikwenda kutafuta hifadhi ya kisiasa na hatimaye alifanikiwa kupata hati ya ukimbizi na sasa hivi anaishi nchini Canada, yeye pamoja na familia yake. Kwa kweli hili ni pigo kubwa, sio kwa wakazi wa Arusha tu, bali kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu Lema kama ilivyokuwa Mbowe, kama ilivyokuwa Zitto Kabwe, kama ilivyokuwa Mheshimiwa Sugu na wabunge kadhaa wa Chadema walikuwa ni sauti za Watanzania. Kwa hiyo hii ni moja ya habari mbaya kabisa zilizojiri mwaka 2000. Mwanasiasa mwingine ambaye mwaka 2020 ulikuta jina lake likitajwa hapa na pale japo kidogo alikuwa ni Frederick Sumaye. Huyu alikuwa waziri mkuu wa Tanzania huko nyuma, kada muhimu wa CCM ambaye mwaka kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2015 alihama CCM na kujiunga na Chadema. Lakini hata baada ya kujiunga na Chadema kwa kweli Mheshimiwa Sumaye hakuwa mtu mwenye nguvu kubwa, na hata jitihada zake za kuwania uongozi ndani ya chama hicho ziligonga mwamba, ambapo alitaka kuwa mwenyekiti wa jimbo la Pwani kama sikosei, lakini kura hazikutosha. Kwa hiyo halikuwa swala la kushangaza yeye kuamua kurudi CCM, na hata aliporudi CCM kwa kweli hakuna habari hiyo haikumshtua mtu yeyote, kwa sababu hakuwa na mvuto wa kutosha ndani ya chama hicho cha Chadema. Mwisho ni makundi mawili ya wanasiasa. Hapa si mtu mmoja bali ni makundi ya wanasiasa. Kundi la kwanza ni la wabunge 19 wa Chadema, Halima Mdee na wenzie 18. Tunawaita wabunge kwa sababu ndio hadhi waliokuwa nayo sasa hivi. Habari zao zilivuma sana baada ya majina yao kutangazwa, na kwa kweli ni habari ambayo bado inaendelea kutawala anga za habari za siasa za Tanzania. Mustakabali wao unategemea maamuzi ya Baraza Kuu la Chadema litakalokutana hivi karibuni na kuamua hatma ya rufaa yao dhidi ya maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu ya chama hicho ambayo iliamua kuwavua wanachama. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiri kusikia mustakabali huo utakuwaje. Lakini cha kugusia tu katika kipindi hiki ni kwamba kunawezekana kabisa Hata kama maamuzi ya chama hicho yakaendelea, baraza kuu likaridhia maamuzi ya kamati kuu, bado kuna uwezekano CCM kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa kushirikiana na Bunge na idara ya mahakama ikajaribu kuwabeba akina Halima Mdee. Lakini hayo ni masuala ambayo tutakuja kuyaongea huko mbeleni. Nimesema kuna makundi mawili licha ya hilo la kina Halima Mdee. Kundi jingine ni la wabunge wa wanasiasa waliokuwa wabunge wa Chadema, baadhi ya wanasiasa waliokuwa wabunge wa Chadema. Hawa ni wengi, siwezi kuwataja wote, lakini kwa kweli kutokurejea kwao bungeni, kwa sababu kama nilivyosema awali, Chadema imepoteza katika uchaguzi mkuu uliopita, ilipoteza wabunge wote isipokuwa kufanikiwa kupata kiti kimoja hicho cha Aida Khenani. Kwa hiyo wabunge kama wakina Mheshimiwa Sugu, Mheshimiwa Profesa J, Mchungaji Msigwa, Ezekia Wenje, John Heche pamoja na Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Lema, kina Halima Mdee, kina Esther Matiko. Kwa kweli ni pigo kubwa, kwa sababu hawa wote walikuwa ni zaidi ya wabunge wa majimbo, katika majimbo yao walikuwa ni wasemaji wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ni moja ya matukio ambayo sio tu yamegusa Tanzania, lakini ya kusikitisha kwa Tanzania, bila kujali kama mtu ni mwanachama wa Chadema au wa CCM au ni Mtanzania asiyekuwa na vyama, kwa sababu hawa walikuwa ni wawakilishi muhimu. Basi hapo nimefikia mwisho wa mapitio ya yaliyojiri katika mwaka 2020 kwa kuangalia wanasiasa 20, habari zilizohusu wanasiasa 20. Haimaanishi kwamba hakukuwa na matukio mengine muhimu, lakini haya kwa jicho langu ndiyo naona yaliyokuwa na uzito zaidi. Nitakachofanya tena ni kujaribu kufanya ubashiri wa nini ambacho kitajiri mwaka huu 2021. Huu ni utaratibu ambao nimekuwa nikiufanya kila mwaka, na huo nilikuwa nikibandika katika blog yangu inaitwa Kulikoni Ughaibuni ya chahali.com, lakini sasa hivi kwa sababu nina hii channel ya YouTube, kwa hiyo nitafanya tena hiyo nafuata ubashiri wa yanayotarajiwa kujiri mwaka huu 2020. Kadhalika nina chambuzi nyingine kuhusu matukio ya kijasusi, habari kubwa za kijasusi zilizojiri katika mwaka 2020. Hiyo ni makala ambayo ninaiandaa na nitaiweka hapa kwenye channel muda mfupi ujao. Kwa hiyo niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia niwahamasishe kusubscribe katika channel hii na pia kuinadi kwa maana ya kuwafahamisha watu mbalimbali uwepo wa channel hii. Basi niwatakie heri ya mwaka mpya na asanteni sana kwa kunisikiliza. Siku njema.